Yawezekana yuko mtu amekushikilia au kitu kimekushikilia, hata ibada zako haziwezekani. Au yawezekana yuko mtu mmoja amekushikilia leo, mchana wa leo, maisha yako ya utakatifu yanashindikana kuwa matakatifu. Inawezekana, sijajua ni nani. Yawezekana ukawa na rafiki, rafiki huyo amekuwa ni kikwazo. Lakini tunapomsoma hapa Isaya anasema yeye alipokufa Uzia ndipo akamwona Bwana. Na mimi mchana wa leo ninataka nikuambie, ukitaka kumwona Bwana lazima ukubali kuachia, lazima ukubali kuacha watu fulani, lazima ukubali kuacha marafiki fulani, lazima ukubali kuacha biashara fulani, lazima ukubali kuacha ndugu fulani, lazima ukubali kuacha tabia fulani, ili upate kutokea na Bwana apate kuonekana kwenye maisha yako. Bwana hawezi kuonekana kwenye maisha yako kama utaendelea kukaa na watu fulani ambao wamekuwa ni kikwazo kwa ajili ya maisha ya wokovu wako. Unajua, ninaelewa wazi kwamba hakuna mtu asiyependa kwenda mbinguni. Wote tunataka kwenda mbinguni. Lakini kinachotuzuia ni nani? Wako kina Uzia wamekaa mahali fulani, wameshikilia maisha ya watu. Uzia wako yawezekana ikawa ni kazi yako ndiyo inakushikilia, umeshindwa kutoka mahali unapotakiwa utoke ufike. Inawezekana ikawa ni biashara. Biashara hatukatai, biashara ni nzuri kwa ajili ya Bwana, biashara ni nzuri kwa ajili ya familia yako, ni nzuri kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini biashara hiyo inawezekana ikawa ni tatizo, akawa ndiye Uzia anakushikilia, hauwezi kusimama vizuri na Mungu. Lakini mwenzetu anatuambia hapa tunaposoma, yeye anasema alipoondoka Uzia ndipo akamwona Bwana. Lakini mchana wa leo ninataka nikukumbushe, kama unataka kumwona Bwana akifanya kazi na wewe, ukitaka kumwona Bwana akifanya na wewe kwenye maombi, akifanya na wewe kwenye ibada, akifanya na wewe kwenye utoaji, akifanya na wewe kwenye utayari, akifanya na wewe kwenye uaminifu, lazima ukubali watu kina Uzia watoke kwenye maisha yako. Sijajua Uzia wako wewe ni nani. Sijajua Uzia wako anayekushikilia ni nani, ambaye anakuzuia, anakufanya usitokee mahali fulani. Lakini ili tuweze kuimarika katika Bwana ni lazima tukubali kuacha watu wengine pembeni. Weka watu wengine pembeni wanaokukwamisha maisha yako. Watu wanaokuzuilia maisha yako ya wokovu yasiende, waweke pembeni. Unajua, kwenye maisha ya kuokoka, usipokaa sawa, unaweza ukawa na watu kama mtu, acha kazi. Unaweza ukawa na mtu, mtu huyo anakuvuta shati kila kunakoitwa leo. Yaani huwezi kwenda mbele, ukitaka kwenda unashangaza na kuvuta shati huyo hapo anakurudisha nyuma. Na aidha unajua au haujui, lakini bado mtu anapokuvuta shati wewe unaendelea kukaa naye hivyo hivyo. Lakini mchana wa leo tunapomsoma mtu huyu ili upate kuona ukuu wa Mungu. Unajua ni kwa nini nataka nikutie moyo kwenye ili uimarike na Bwana? Ili upate kuona ukuu wa Mungu, ili upate kuiona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, ili upate kuona maisha yako yanatembea, ili upate kuona majibu ya kimungu yanatokea kwenye maisha yako, ni lazima ukuchukue hatua ya makusudi ya kuweka vitu vingine pembeni ili Mungu aonekane halisi kwenye maisha yako. Unajua Mungu anaweza akaonekana halisi. Nguvu ya Mungu ilionekana halisi kwenye maisha yako. Ili muujiza wa Mungu uonekane halisi kwenye maisha yako, hakuna kitu kingine chochote kitakachoweza kukusaidia isipokuwa ni vile vitu vinavyonyonya kiroho, vile vitu vinavyonyonya ibada, vile vitu vinavyonyonya maombi, ndivyo vitu vya kuviweka pembeni. Baada ya kuviweka pembeni, utashangaa, utamwona Bwana kwenye utukufu wake. Na unaweza kumwona Bwana kama mwenzetu anaposema hapa, anasema unaweza ukamwona Bwana akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Kwa nini? Utaipiga simu ya mbingu na mbingu itaitika. Utaipigia simu mbingu, mbingu itaitika, itakwambia niko hapa, sema mwanangu, unahitaji gani? Na Biblia inatuambia unapomwita Bwana yuko tayari kuitika wote wamtafutao. Lakini lazima uwe tayari kuweka pembeni vitu ambavyo vinanyonya kiroho, vitu ambavyo vinanyonya maisha yako. Unajua, yawezekana hata rafiki, marafiki ni wengi, tena kwa marafiki ndio wengi, marafiki ni wengi.
Wengi marafiki wako wala sio wazuri, wanakuchukua, wananyonya kiroho chako, wanakwambia kwani lazima uende kanisani? Kwani kanisani kuna lazima gani? Kwani ni lazima utoe? Kwani kutoa kuna lazima gani? Kwani ni lazima wewe uombe? Kwani kuomba kuna lazima gani? Mungu si anakujua shida yako? Lakini nataka nikwambie, lazima uchukue hatua ya makusudi ya kuweka vitu pembeni ili uweze kuimarika katika Bwana na ili uone uweza wa Mungu.